Bilioni 5 za mchongo. Umeelewa? Huwezi ukamfananisha naye hata mara moja. Mwalimu ameshacheza kombe la dunia. Si umeelewa?
Nimekuelewa.
Yaani mwalimu akiwa na Wydad Casablanca, yani anatoka Fountain Gate moja kwa moja anaenda Wydad Casablanca. Wydad Casablanca anaenda kucheza kombe la dunia. Kwa hiyo wachezaji pekee waliocheza kombe la dunia kwa mara ya kwanza limeanzishwa, wapo Simba, tunao wawili, tuna Neo Maema na tuna nani? Tuna Mwalimu Suleiman Mwalimu. Si umeelewa? Kwa hiyo Mwalimu ni mchezaji mkubwa mno, Neo Maema ni mchezaji mkubwa mno, Lucien Diluku ni mchezaji mkubwa mno, na ndio maana unaona wale kila mechi wale wachezaji lazima wawake. Kwanza wanacheza mpira wakiwa wanajiamini, wana high confidence. Kwa nini? Kutokana na aina vilabu walivyotoka, wametoka vilabu vikubwa. Mwalimu ametoka Wydad Casablanca. Hivi atamtetemekea mchezaji wa Namungo?
Hawezi.
Eh?
Hawezi.
Neo Maema ametoka Mamelodi Sundowns, atamtetemekea mchezaji wa Namungo wa Yanga? Lucien Diluku, si umeona alivyotulia? Mpaka anakwenda kufunga magoli mpaka sasa hivi mfungaji bora mpaka sasa hivi ligi imesimama ghafla hii. Mfungaji bora mpaka sasa hivi ni Lucien Diluku. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba ina wachezaji wakubwa. Morris Abraham hivi atamuogopa mchezaji gani wa ligi ya Tanzania au Afrika? Mchezaji amechezea Serbia, mchezaji amecheza Bulgaria, amecheza Denmark. Yaani ameshacheza Ulaya. Hapo anarudi anakuja kuchezea Simba. Hivi atamuogopa nani? Wewe unataka kuniambia Mbwana Samatta akirudi sasa hivi hapa kuna mchezaji atakayemuogopa? Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana experience kubwa. Si umeelewa? Wachezaji waliobakia wa Simba wote ni wachezaji ambao wamecheza fainali ya kombe la shirikisho, washakutana na wachezaji wakubwa na timu kubwa. Kwa hiyo jina lenyewe la timu ya Simba lishakutana na vyama vikubwa, na we have already make standard to play with any team within Africa, Simba Sports Club. Yaani jina la Simba tu, hata mchezaji awe mdogo mdogo, ukishamvalisha jezi ya Simba, yani logo akishaiona, akishavaa logo ya Simba tayari ameshavaa joo la Simba. Yaani kama unavyoona wachezaji wa Real Madrid au Liverpool au Inter Milan au AC Milan, wakishavaa zile jezi tu wanabadilika. Hata kama umemtoa timu ndogo anakuwa mkubwa. Ndio maana leo unamuona kama Israel Mwenda, kipindi kile tunamtoa Lance, Lance imeshuka daraja. Yule nani mtoto alikuwa anacheza winga kulia, kiungo mshambuliaji winga kulia au kushoto, ametokea nani wale? Ile timu ya Mwanza iliyoshuka daraja. Walikuwa ni wadogo, Jackson Mwinuke. Lakini alipokuja alipovaa tu joo la Simba tayari amebadilika. Amekuwa mchezaji mkubwa. Yaani ndio sifa ya timu kubwa. Leo Vinicius Junior alivyovalishwa tu jezi ile pap ya Real Madrid tayari Vinicius Junior sio yule unamjua wewe. Si umeelewa? Luis Diaz Liverpool alipovaa jezi ya Liverpool tu tayari kabadilika. Yaani ndio wachezaji wakubwa, wachezaji wadogo wakija kwenye timu kubwa nao wanakuwa wakubwa. Leo unapozungumzia yule Semfuko, umemwona Semfuko? Umemwona alivyotulia juzi? Ndio yule unamjua wewe Semfuko wa Coast. Anagusa anaachia. Anagusa anaachia. Kwa nini? Tayari ameshavaa logo ya Simba, ameshakuwa Simba, ameshakuwa mkubwa. Si umeelewa? Kwa hiyo sisi Simba hatuna wasiwasi, chochote kitakachoingia ndani ya Simba kinakuwa na ufalme wa Simba.
GB, kwa kocha huyu mwenye sifa zake ambazo umezitaja pia pamoja na aina ya wachezaji mlionao, mnajiona wapi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano mingine ambayo kwa muda mrefu mmepoteza makombe yake?
Ligi yetu ya ndani sipi nafasi sana kwa sababu ina michezo michafu mingi. Si umeelewa? Lakini klabu bingwa mimi naiona timu yangu msimu huu kuanzia nusu fainali. Lakini vikombe vya ndani hapa sawa mpaka hapo tutakapoona jinsi gani mapambano yanaendelea, kwa sababu hapa kuna michezo michafu, kuna mambo mengi. Wewe mwenyewe umeona msimu wa mwaka jana tofauti pointi moja, mechi moja ndio imeenda kuamua nani awe bingwa, masharti chungu mzima, simu nyingi kwa marefari, mambo mengi, matokeo yake tukafanya nini? Tukapoteza. Lakini kwa michezo ya kimataifa Simba ni timu nyingine. Yaani Simba unapomtoa huku kwenye kumsaka swala, akienda kwenye kumsaka nyati, nguvu zake zinakuwa za kinyati nyati. Kwa hiyo kule mimi nina uhakika zaidi, kwa sababu kule unaenda kuchezwa mpira halisia.
GB 64, mkiwa nyie tayari mmepata kocha mwenye sifa za kutosha, upande wa pili kuna tetesi za kufukuzwa kocha wao Ramon Folz. Tuzungumze kwa upande wako, unazungumziaje upande wa pili kinachoendelea sasa hivi?
Yule kocha wanamuonea. Sawa Yule kocha wanamuonea. Mimi nilishazungumza. Umeelewa bwana? Nilishazungumza kuhusu timu ya Yanga. Unajua timu ya Yanga imekaa kwenye kivuli cha kuifunga Simba, ndo anaona timu yao bora.
Hajui kwamba hii mechi ya dabi ni mechi ambayo ina mambo mengi. Na viongozi wao wanatumia nguvu kubwa kumfunga Simba ili waweze kuwaaminisha mashabiki wao kwamba wana timu bora. Lakini kiuhalisia tatizo la Yanga linaanzia kwenye midfield hapa kati. Aucho tu.
Hapo ndo tatizo.
Umeelewa? Yaani anguko la Mudathir Yahya na Aucho kuondoka ndio anguko la Yanga. Si umeelewa? Ila atakuja kunielewa mbele. Washaanza kunielewa lakini watakuja kunielewa mbele. Mimi mtu wa mpira. Si umeelewa? Nao wengine waliobaki ni King Kimaraga, Kidevela, Kiduka. Wengine wameshachoka.
Wachezaji
Haiwezekani mchezaji mmoja misimu minne unamtegemea yeye tu aiweke timu mabegani yeye tu. Max Nzengeli na Pacome Zouzoua. Na ndio maana kuna baadhi ya mechi akikamatika basi Yanga inakuwa imefanya nini? Imepotea. Juzi wewe mwenyewe shahidi umemwona Max kacheza kachoka, mwishoni kocha akaamua afanye nini? Amtoe. Bado hajarudi kwenye ile rhythm yake. Kwa hiyo Yanga wachezaji wao sasa hivi wanaowategemea ili waibebe Yanga ni Pacome na Max Nzengeli. Mzize maskini ya Mungu tayari kashapata injury na tulimwambia nenda komaa uondoke. Ukija kupata injury mpira ni ajira muda mfupi, tayari kashaingia kwenye masuala nini ya injury. Soko tayari linafanya nini? Linashuka. Kwa hiyo Yanga wala sio mwalimu, yaani mwalimu anamuonea. Umeelewa? Mwalimu anamuonea. Sisi tunamwombea dua huyu mwalimu aendelee kuwepo.
ndio dua yenu wanasimba.
Roman Foil, Kwanza mwalimu ana jina kubwa anaitwa Roman Foil. Sasa sijui foil ya kuuzia chips au nini. Ni mwalimu ambaye ni mwalimu mzuri, isipokuwa kaikuta timu ya Yanga tayari ina maingizo mapya mengi, alafu hayo maingizo mapya yenyewe hayana tija. Leo yule Celestine Ecua wanamuimba katoka ligi gani? Katoka Ivory Coast. Alikuwa nani? Alikuwa second top scorer. Umeelewa? Lakini alikuwa anacheza ligi ya aina gani? Si umeelewa? Kwa sababu hata Azizi hapa alikuwa kule top scorer na MVP. Alipokuja hapa Azizi msimu wa kwanza aliaso mpaka akawa kwa benchi na nani? Kwa hiyo hata huyo kuwa wamvumilie tu.
Wampe muda.
Umeelewa? Unapozungumzia kina Dombi wametoka kwenye ligi gani? Sasa hivi West Africa sio ukanda wa mpira. Ukanda wa mpira sasa hivi ni wapi? Ukanda wa kwanza wa mpira ni West. Ni ukanda wa Unafu kaskazini. Unakuja kusini, unakuja East. Kusini yenyewe sasa hivi wanajitafuta. Sasa hivi tunawaporomosha, kabaki Mamelodi tu kule. Kwa hiyo East Africa sasa hivi ni ukanda namba 3 wa mpira. Kwa hiyo mchezaji anapotoka ukanda wa mwisho wa mpira, akija hapa lazima aso kwanza. Leo unaenda kumchukua Andrew Boyle.
Andy Boy.
Hapo unamlaumu mwalimu Andrew Boyle ambaye South Africa mechi 28 kafunga goli 6. Katika goli 6 hizo goli 3 za penalti. Moja ya faulo, mbili za on play. Hapo leo unamlaumu mwalimu. Mwalimu ndio alosajili wachezaji. Wanamlaumu yule mwalimu, mwalimu ndio alosajili wale wachezaji. Wachezaji wamesajiliwa na wao na engineer. Sifa nyingi. Ah, yule Conte kwa si niliwaambia mimi Conte wewe tumwatia chako akatakuja kunipiga mibakola mimi. Conte tumwatia chako. Umeliona Kante sasa? Mchezaji lilikuwa linatakiwa, umeliona juzi na Namungo lile. Linatema mata kushoto, linapiga kulia, linapiga piga mashuti ya hatari. Kwenye kona linakwenda linapiga heda. Linakaba, linashambulia. Linapiga mipira mirefu. Yule ndio mchezaji alikuwa anatakiwa na Simba. Ili wasimpate fate, ndio maana tukawapoteza tukawaingiza Chaka. Conte baada ya Kante.
Badala ya Kante.
Sasa Conte wamemuona, sasa hivi anacheza Conte. Sasa hivi Aziz Andabwile ndo amekuwa Conte. Yaani mchezaji aliyosajiliwa milioni 20 ndo anayefanya kazi kuliko yule aliyosajiliwa milioni 900 kama wanavyodai wenyewe. Kwa shughuli hamna. Sasa je, hawa wachezaji alisajili yeye mpaka yeye unamlaumu mwalimu? Sio, umeelewa?
Jibi, umeiona kamati ya masaa 72 imefanya ya kwake. Ibrahim Bacca Abdullah amepigwa rungu pamoja na waamuzi
Tena mimi sikupata bahati ya kuangalia, lakini ile swali nilishalizungumza. Huyu bwana kamati ya masaa 72 lazima ifanye kazi yake. Kwa sababu kitendo alichokifanya, kwanza mtu alimfanyia ni Mzanzibari mwenzie, wanatoka kijiji kimoja sehemu moja. Sasa sijui alikuwa na bifu naye, sema ndio hivyo mambo ya mpira, mpira hauna udugu, lakini angemuumiza vibaya sana, angemvunja. Yaani yule mwamba asingekuwa mtu wa sarakasi, asingerudi nyuma. Alikuwa anamvunja, au ule mguu ungeshuka chini kidogo, alikuwa anamvunja. Kwa hiyo si mchezo mzuri alichokifanya. Mimi imenifurahisha kamati ya masaa 72. Kweli Rais alisema kwamba msimu huu sina masiala, kanuni zitafanya kazi. Na nimeona kweli kanuni zimeanza kufanya kazi.
na marefa pia walioshindwa kuzimudu kuendesha vizuri sheria za uwanjani pia wamekutana na rungu. Hii pia unaipokeaje?
Yule alochezesha dabi aliotoa lile goli vipi?
Yule sijaona taarifa zake.
Yule mkono alitakiwa yule naye alitakiwa afungiwe. Sasa mimi sijapitia ile, ngoja nitafanya nini? Nitapitia, lakini kikubwa kanuni zifuate mkondo wake, kwa sababu ligi yetu sasa hivi ni kubwa. Ligi namba 4 sasa hivi. Na tunaendelea kupambana ligi iende mpaka kwenye tatu bora. Sasa tunapofanya vitu vya ajabu ajabu vinakuwa vileti taswira iliyokuwa nini? Iliyokuwa bora. Lakini mimi nimeamini Karia alichozungumza kwamba kanuni zitaenda kufanya kazi msimu huu. Bodi ni huru, lakini kanuni zitaenda kufanya kazi.
Jibi, chochote cha kumalizia kwa wana Simba?
Wana Simba mimi ni pale pale tu. Mimi nahimiza umoja. Mimi siku zote ni mtu wa umoja. Wewe ukiniita mimi chawa, ukiniita nini, mimi ninachofahamu kitu chochote ili kifanikiwe lazima umoja upatikane.